Ambia watoto wa mami, hii mwaka isikii Kikuyu, isikii lugha ya Kizungu, isikii lugha ya Kiluhya, inaitwa furuga kama umenyamaza. Na inafuruga uwe chini ya kitanda itakufuruga, uwe kwa barangeti itakufuruga. Ni Mungu tu utashika kupitize. Nikawambia hii hata ijui madaraka, itafuruka madaraka yako, itachafua, itanyamaza. Ijui masomo, ni ya kufuruka masomo inyamaze. Vile niliwaambia watoto mliona, nikawambia na nitawafaliza. Unakuja kelele ile haitasikika, lakini tutapita. Niliwaambia hivyo, tutapita. Na nyamaza, kundi limejaa, nyamaza, utamezewa hapa katikati. Na hata uwe na madaraka, tuambia kelele inakuja, na hiyo kelele ni ya maandamano, si kelele ya corona tena. Si ya nini inakuja. Nikamwambia watoto siwezi kupole, ati kushuti haraka. Niliona waliingia hapa na mabunduki, nikamwambia kushuti haraka, kali unyamaze, kazi ya serikali ufanye, lakini ujichunge, ujichunge, usikuwe wa haraka. Utamaliza, lakini utamwacha kwa kiwanja, utaachwa kwa kiwanja, utafutwa kazi. Ndio ulikuwa unafanyia serikali, nafanyia Mungu. Kule mtaenda kama kutakuwa kelele, uchunge bunduki yako na roho yako na serikali na Mungu, vitu ngapi? Nne. Uchunge serikali, nyenyekee ukiwa ndani ya serikali, na unyenyekee ukiwa ndani ya Mungu. Na uvae hiyo watu wawili, Mungu na serikali, na imani na Roho Mtakatifu, utafaulu. Na hii mwaka vile iko nyamaza, upite polepole hapa, hakuna usiku, utamezwa na hakuna pahali utasema. Na kama utapita polepole na Mungu wa mami, ukifika hapo stop, nyamaze, fanyia serikali kazi, lakini ujue utaifanya ukiwa ndani ya Warumi, ndani ya Warumi, ndani ya Warumi. Astahilie ovu analipwa ovu yake, astahili mazuri analipwa mazuri yake. Na kama utalipa asio na ovu, umlipe maovu na yeye hana ovu, Mungu atakubariki. Na ninaona kazi yote itakuwa kazi ya watchman, fanya na roho moja, usiwe mkali kwa kazi yako. Haujui ni nani ametumwa kuchinja. Niliwaambia watchman wanauzana kwa kazi, anasema wewe ndiye anasema, mnanisikia? Wewe ndiye anasema usiibe. Wale wanakuja wanakuchinja pale. Kaa na akili ya kujua mtu anakujaje, usiwe mkali kupita kiasi kwa mkali, ongea naye polepole, mwambie hapa mimi na ile sheria iko hapa, iko namna hii namna hii, nikusaidie na nini. Upole yako itakuokoa. Sauli wale wamesema huyu mkali. Kama ni umeidi, usiibe sahani, usiibe kitu. Mimi nilikuwa maid hapa, nimenunua kwa umaid. Tuko na watoto wangu wale nilimaid, nimebeba history yo, sitaiba. Nimebeba history yangu yote. Mtoto wangu Nyawira ameingia, nimebeba history yote. Watoto wale nimelea, mmeona wako tabia wako nayo, mnaona ile tabia niliwafundisha nikiwa nawalea, na hiyo tabia ndio watoto wa Afrika wamekuja kuiga, wako na hiyo tabia. Si wale watoto nimelea, si wako eh? Si nilikuwa maid ya huyu mtoto wangu.
Yetu mzuri sana, tunaenda paradiso tukiimba haleluya. Na ukae ukijua we uko kwa kitabu. Mtu alifanya namna apone ukoma alikuwa mengi. Watu wa Mungu walishikwa, wakaambiwa wamekosea kina Petro, wanafaa wawe hawafai kuomba Mungu, na wakawekwa ndani. Na maid msichana akachukuliwa Mwisraeli, akaenda akaona Naamani analia usiku, akaambia bibi yake kuna mtu kwetu anaponya anaitwa Yesu wa Nazareti na atakuja Kenya. Na bibi ya Naamani alisema, nataka huyu msichana, naona anaongea vizuri, ako na tabia, nipe afanye kazi kwa nyumba yangu, afanye kazi. Ndio akaona hivi walifanya Naamani akapona ukoma, Naamani akajulikana, Naamani akaandikwa kwa kitabu. Ndivyo nilikuja kimaid kwako, nimejulikana nchi yote, nimefanya umaid tena nimerudi kusikiliza. Bungoma umejua, Uganda umejua, wapi umejua. Nilikuja kiroho. Ukoma itoke ya kukosa imani, ukoma itoke ya kukosa Mungu, mpaka unajua Yesu, kukemea unajua, msimamo unajua. Nikakuja kama maid, nikaondoa mambo ya kusaana na Yesu wangu. Mtoto nimesomesha university akamaliza mpaka kila kitu, wote wakaenda kazi. Huyu mtu ule alinipa hiyo watoto alikuja tu juzi, na alikuwa amekataa kuja tu juzi, akachukua watoto akawaonyesha, akaonyesha shamba. Sasa anaitwa mwanamke, ako na kwake na watoto wanajua kwao. Kijana amechukuliwa akiwa na miaka ngapi? Hiyo ni Injili, hiyo ni Injili, si example. Kijana amechukuliwa akiwa na miaka 27, na kijana amechukuliwa akiwa na watoto, ameoa, ako na watoto wawili. Ako na watoto ngapi? Huyo ametafutwa kaja, hata mimi nikatafutwa. Huyo ako na kwake saa hii. Msichana ako na wasichana wote wako na kwao. Neno ile haijaonekana. Msichana ule nimesomesa wa pili, kijana ametoka tu mbali, amekuja kwa mama, ila haitendeka. Ametafuta msichana, amechukua msichana ule wa pili, amechukua. Saa hii ako na mtoto. Unataka nifanye nini wewe? Unataka kujifunza nini? Mimi nilipewa panga yake Karo Shakuru, nikapewa fimbo, nyoka ikitokea nikukimbie tupite. Nikapewa nguo nikuvalize, kama ni viraka itakwama kwa miti tusiende tuende. Injili yangu angalia kwa Google, YouTube. Hii kanisa ukitembea totoke mbali, una Google Dada Mary Church ama Mami Church, lakini ukiwa na Yesu mwenyewe atakutangaza, anasema nitakutangaza na nitakuficha na adui zako wote nitatoa hii nje. Nimepewa sumu mara 25. Nikipona tu, nikipasuliwa nikipona tu.
Sasa wewe usilegee sauli ya hiyo. Neno la Bwana ni ngumu. Watoto zangu ni waokole. Naona amenipatako tauni, nimepaka rangi kwa saluni, kuchenji tabia vile niliwalea. Ipa ungekaa wapi? Unanipa simu, nashangaa unanipa simu. Ulikuja ukakuta nikiwa hai. Wacha nione wale wengine na wako na shida. Mwambie mami nilikuimbia. Songa hapo waambie.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na shida mingi sana.
Songa pale ndio wasikie. Wewe ni mama yetu, atakuheshimu mpaka dakika ya mwisho. Kama si wewe.
Bwana asifiwe tena. Mimi nilikuwa na shida mingi sana. Nilikuwa nalalia karatasi ya nailoni. Najifunika karatasi ya nailoni.
Nalalia karatasi ya nailoni, najifunika. Nikutane na wewe uko na nailoni ya magonjwa iende. Nailoni ya kukosa shamba. Nailoni ya kuchukiwa na majirani. Nailoni ya kufungwa usisome. Nailoni ya kufungwa usipate madaraka. Boma yenu ina mikosi. Ukipata kazi wanakufa kabla hawajafanya miaka 2. Wanarudi na madaraka kwa sanduku. Wakienda kwa kazi wanasukumwa. Upati cheo, mikosi ya nyumbani. Upati cheo. Ukiuliza cheo unafutwa. Ukiuliza cheo unaonewa. Watu kule wanakuchukia bila sababu. Mikosi ya ndoa, mikosi ya damu. Ukiwa na Mungu wa mami anakuondolea step by step. Lazima tapitia haki ya mami. Ule adui ajue. Ule adui ajue kuna Mungu. Ajue kuna watu wa Mungu. Na wewe ndio utakuwa history. Na wakuua wewe watakufa mbele yako. Utakuanga kwa redio nasikia anatangaza. Unasema huyu kijana nani? Utaendanga ukikuta amezikwa. Mungu amefanya hilo pite bila wasiwasi. Kaka yake ni karatasi ya nailoni ndio nilikuwa nalalia. Najifunika. Nakula nini ma?
Nakula mchanga ile wamama wanakaa wakiwa na
Nabeba uza gunia mbili. Tumbo yangu ikifura. Sikupasua. Nilikaa kama unaweza beba mchanga gunia nusu mzima. Hiyo mama wanakula. Nilikuwa naikula kwa wiki 2, si ndio? Narudia ingine. Pale nilikuwa nimejificha nisiibe chakula ya mama, nisiibe chakula yake. Na ile mchanga nilisikianga ni mzuri sana. Nilikuwa naikata naanika, nikikula kubwa na kunywa maji korokoro mzima. Na sikuwahi kuumwa na tumbo. Na tumbo haikufura. Kabla sijakula niliambia Mungu. Yohana wakati alikujaribu Yesu, akaona msichana akatongoza, akazama. Aliweza kula nzige na matawi ya msituni. Na mimi nzige saa hizi sitaipata. Ilipita na Yohana. Matawi ile ningekula sijui ni gani. Mimi nimeona mchanga Yesu. Pita ndani ya mchanga hii, mbele tunaenda ifanye kuwa history. Uifanye kuwa history. Na ifanye kuwa baraka. Na nilikuwa peke yangu, sikukuwa na watu. Lakini kipawa nilikuwa nayo. Na nilikuwa nalala kwa kanyumba ya barabara haina geti, ila askari wanalala. Nilikuwa nafungwa na nini mama? Kamsumari. Mikora inakuja inapita. Inasema kaumbwa kamelala pale. Na ni Mungu ananigeuza. Manake nilikuwa mweupe, msichana mweupe sana. Niko na miaka 8 lakini akili ni mingi. Nilitongozako tu. Mama alikuwa na vijana smart sana.
Hata watu wa area hii walitarajia nitafanya harusi na kijana wa Ireti.
Baba, mshike mkono tena, aibu imekuwa mingi, vita imekuwa mingi juu yake, maneno imekuwa mingi juu yake.
Saudi hawakupenda hii kipawa ende kwingi,
Baba, siku ya leo naitisha moto kutoka mbinguni, naitisha Roho wa Mungu kutoka mbinguni.
hawakutaka mazuri yangu iende kwingi.
Baba, usingire damu yako, pigana vita iko juu yake, pigana vita iko juu yake.
Na nikaomba Mungu, nikasema Mungu, mambo ya kunioa na nguvu wafiche, mambo ya kunirepu wafiche.
Kuna watu wanarudi nyuma, kuna watu wanakula yeye. Pigana leo my Father, pigana leo Mungu. Kumbukumbu la Torati kuanzia 28 verse inasema watakuinukia, utapigana naye, pigana.
Nilitolewa kwa nyumba saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku na vijana 10, nikapelekwa Ngong, fanye vile nilitumwa. Wewe kama umeshindwa kae chini.
Mchungaji wako anakufikiria, ajaenda kwa waganga, hajagusa madawa, amefanya na moyo huduma wako.
Vijana walinichukua 20.
Wakati ulimuita my father, ulimuita akaitika.
Kufika kule, wale vijana mwili yao yote ilikuwa mrefu
Kibuti inasema ya kwamba Baba, kuanzia leo Mungu, kuanzia leo Baba, inua anga yake, inua vipawa zake, inua vipawa zake, inua huduma huu, inua kanisa hii, inua kanisa hii Baba yangu.
walikuwa vumbi, na walinileta, walinirudisha mpaka kwa kiwanja, na wakapigwa picha. Washiriki mliona hiyo?
Na nabii nikisema kuanzia leo fanya connection, fanya connection washirika mahali hapa, wapatie kazi, wapatie kazi, wapatie ndoa katika wewe ni Mungu wa rehema.
Si mliona Njoroge kitu yake kama imekaa kule eh? Karamba nini, nikaokoka kutoka Mungu. Sasa kama ilifika hivi, na walisema nitaponya watu, nitakuwa malaya wa kukurudiwa, fanya yako, na akafanya.
Asante Baba Mungu, Baba Mungu wa mapenzi, hakuna Mungu kama Bwana.
Ilikuanga adui ule atakuja kwako akuroge, urogi yake iwe refu arambe fumbi na aingie kwa mchanga.
Umeweka mkono wako Baba, nakushukuru to the altar, breakthrough financial, to the altar, breakthrough financial, to the altar, breakthrough financial, to the washirika, breakthrough, breakthrough kwa hii madhabahu, sababu wewe ni Mungu.
Walikuja 6,000. Saa hiyo natembeza viwete, natembea tu naongea na Mungu, kama sina naongea naye, sio vile naongea naye, anakuja na ambia huyo kiwete asimame, natuma ile.
Najua Bwana unaenda kufanya operation.
Wakaja 6,000.
Asa wachungaji wote wanawachilia hata wabariki, wawaheshimu, wamshikilie Bwana, wape unyenyekevu.
Wakafanya nini? Wakasia sauti wasikie, wewe tuko na wewe, tutaenda na wewe.
Viongozi wa mahali hapa wape unyenyekevu ya kuheshimu mchungaji wao, ya kuheshimu kinara yao.
Wakanimwagia petroli, wakasema hii ni jini, hatujui hii jini ilitoka wapi, etameza watu tamali.
Baba, wewe ni Mungu. Asante Baba Mungu, najua unatupenda katika Asante Baba Mungu, najua unaibariki kanisa na yote katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Sikukuwa na lawyer, sikukuwa na baba yangu. Saa hiyo baba ni polisi, aliua mama ako kwa polisi kule. Mama yangu alizikwa. Nikasema hapa Yesu, mama yangu nasikia akikata roho, alisema mimba ya miezi 6 na wiki 3 itolewe kwa tumbo, mimi Mungu, nyumba ya Mungu. Sasa hapa Yesu, kama mama yangu alisema hivi, wewe ndio utaokoa watu. Wameingia inaitwa mob justice.
Tunakutetea
Wameingia, akifungua hii nywele na wanaramba chini
it's ya tunakutukuza Baba.
na wanaruka na petroli wamenunua na pikipiki 48.
Asante kwa sababu tunahesabu hii majibu ya maombi yetu. Asante Bwana kwa majibu.
Nikapeana mikono, nikafungwa
Umetumia mtumishi wako ambaye ni chombo chako Bwana muhimu ambaye unatumia
miguu, nikaonyeshwa chini. Unajua watatu ni nini? Nikaonyeshwa chini uso, kichwa kakanyaga, wakawasha, mwambie
basi akatoe kilio
Wakawasha kibiriti kakataa kuwaka
ikasimika yote. Elisimikanga ukikuja na mambo imewaka kama moto.
ni nguvu zaidi ya kubariki
Mungu wangu amezima ile kibiriti na yeye akuzimia.
katika
Sasa mimi nilikuwa pale nikichoka kutoka asubuhi mpaka saa 12 ningoje moto saa ile tawaka, kumbe nangoja moto.
Mungu azidi kukutendea wakati ambapo unatenda katika dunia, katika ujumbe Baba, usimwache
Nini ilitendeka?
Ikatokea wazee
kila wakati
Wazee wa
utalinda familia yake, utalinda jamii yake, utalinda maisha yake, utalinda huduma yake.
wakakuja wakasema, huyu mtoto msimchome, mama, huyu mtoto atahama na wewe, ni nyumba ya Mungu, shilingi yake iko 56 na ingine iko Rwanda.
Yesu mwana wa Mungu, tunahesabu hii Bwana kama majibu ya maombi yetu, maana
Rwanda akauliza Rwanda ya wapi?
watu walikutegemea, umetuondolea aibu, maana wewe ni Mungu.
Kaambiwa Rwanda ya Bunyore. Rwanda ya Bunyore. Watu wote Wajaluo nini, wazungu nini, wataonea huko.
Asante Mungu wa neema, asante Jehova, kwa jina takatifu la Yesu nimeomba na kuamini.
Na hapa nao netkuota kila mtu Rwanda Burundi wote wata.
Thank you.
Mtoto kweli ulikuja.
Thank you. God bless.
Sikujui, hata sitaki kujua. Nilijua neno moja, Mungu kama amekulete, you are my blood. Wewe ni damu yangu. Na kama amekulete, unastahili kuletwa. Na umekuja kule kunaletwa. Na utaleleka vile unaleletwa. Hata sikuuliza babu yako, mama yako. Nitaulizaje na wewe nimekubeba mimba ya Roho Mtakatifu? Alafu mimi ni maid, ndio kazi nilipewa ya umaid. Alafu umekuja ni kumaid, na umaid yangu inasema nitamaid mpaka kwa sanduku. Nikiwa kwa sanduku nikupatia kwa yeye. Maid ndiye alifanya nama na kapona. Na mimi wacheni nifanye mkone kulaniwa, kurogwa, kuchukiwa, kuharakishwa. Niko na mtoto wangu mpaka saa hii. Nimewalea na jinsi haijaifanya yeye mwenyewe bila alisema maono ya Bwana ndiye alidanganya kama ya wakaitwa wakapewa haki yao kwa miaka hizi zote. Mimi nimekuja na ni manamba nundu kuonyesha matatu ile tutakaa bila wasiwasi, haina panja, haina kukwama, haina flow. Tukipenda tutaenda kila nataka. Kule Yesu anataka tutaenda. Karibu mwanangu, mimi mwanangu sasa, karibu, usirudi nyuma. Mimi najua kile Yesu amekuwekea na kuona niliingia wewe, nikienda nikikuta mama ni mkali kwa mfereji, mimi nilikuwa nachukua kamkebe yangu naenda kwa sewage, nachota hiyo maji ya sewage. Mama kuchukua mkebe nilikosana na yeye, nilikuwa narokota hiyo maji, naenda kwa sewage nachota, napiga watu wapige na chakula chakula na mwaga kwa kaseti. Ingine hiyo najua mtu kuchukua tu kaseti, mimi namwangalia, nachukua hiyo kaseti napiga kwa mkebe, mwaga kwa kaseti ya ugali na mkebe narudisha kwao. Na hakuna shida ilinipata, nilikuwa kwa ile mkebe nikiwa na Yesu wangu. Na wewe ukaletwe na Yesu wako na mashida za kwenu zote, akijua tutaimwaga kwa kaseti, tutaipiga kwa mkebe, itaondoka, tutang'ara na tukang'ara. Mtoto mzuri mtoto alikuja na magonjwa haieleweki, wenzako wale walikuwa nao wamekufa wote, lakini angalia Mungu amekupa. Hiyo ndio ilifanya niwaimbie. Umechaguliwa, umechaguliwa.
Niwaweke kitambulisho.
Kuwa
Muhuri yetu iko kwa kila pahali. Ukikuta kusema tu familia yetu.
zimetuondokea na zimekuwa Asante kwa sababu ya mtumishi wako
Hata kwa kazi kule unakaa unajifanya ujulikani, bado anaambia mama
umetutia moyo Baba, tutasimama tukutafute kila siku.
ongea peleka huko. Baba yako hajulikani, mama yako hajulikani.
Wachilia vipaji vyetu, wachilia
Bila alinigeuza baba akinitupa kwa box, wakarudi wakanitupa umbwa inikule.
gusa hata huyu
Angalia umbwa hii kunikula, niko na history, naenda kwetu naambiwa baba.
umpongeze neema na wachie ya ujumbe. Yesu mwana wa Mungu, shuka na ukaweze kusaidia.
Tuliambiwa kwetu, unaambiwa wakanitupa umbwa unikule. Bane umbwa ilinyonyesha mbingu, umbwa ilinyonyesha mbingu wiki 3. Mama ametupwa kwao, asikwe kwao, aonekani. Mama ni maskini, mama yake ni maskini. Jogoo ni polisi mkubwa, komishona, hana pale anaweza kupeleka mama. Mama na lakini alimpeleka kwa Yesu. Vera alijitetea akiwa mochari, alisema huyu mtoto Jogoo atatupa, maanake amenikata panga, ameambiwa na wazungu niko na mimba ya mtoto msichana, na amesema chura haitaenda kwake.
Yesu mwana Mungu, wewe ni mwema. Huyu mtumishi uliyotuma Baba, kuna huduma yake, gusa
Lakini mimi nimeokoka, mimi ni daktari. Sitaki mtoto awe daktari, nataka awe daktari wa ulimwengu, daktari wa wenye shida.
unapotuinua hata huduma yake, wachilia mabadiliko ya pekee katika hiyo huduma.
Mtoto wangu atakuwa nyumba ya majambazi, ya maraya, ya wenye shida, na atakuwa na makao kubwa ya kutangaza.
Asante Mungu wa neema, wewe ni Bwana. Baba, tumekamilisha, tutarajia neno kutoka kwako Baba.
Na wale wataingia pale wakiwa wataamini, watang'ara, watajulikana, watainuka.
Tumepanua roho yetu yako, ingia
Hiyo ndio familia itainuka peke yake. Saa hiyo nyanya yangu alikuwa wasimu. Wakati nilipata kipawa nikamponya. Nyanya alikuja na miguu chini, mnamuonanga kwa nitawatolea picha, miguu chini, hana nguo.
Amen. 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 Amen.
Akijiuliza mimi ni wakati nipata magongo, nikawaambia msiniue, mimi kwetu najua babu yangu, najua jina ya babu yangu na jina ya baba sijui, sababu sijalelewa na baba.
Nimepata habari hapa ya kwamba vijana wanakuja,
Tuende, tukaambia mama twende tufike Rwanda sokoni pale naitwa Rwanda Kokiato.
vijana wale ambao tutaenda nao
Tukifika hapo tukiuliza nyinyi mtajua kwenu.
pale pia wawe karibu na mimi, tutaenda
Na tulienda na mama
tutaenda pale
na mtoto wangu. Tukifika Rwanda
kwako
hata sikusimama dakika 2, walisema huyu ni mtoto wa jogoo.
Bwana azidi
Sura ni hiyo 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 hiyo, sura kabisa ni ya Magunga.
Amen.
Hii sura ni ya Magunga, sura ya watu Otiato na sura ya Magunga. Mimi nilifanana watu ngapi mbili, mama yangu na baba yangu. Nilichukua sura yao na ya babu, nilichukua sura ya babu mwenye kuzaa baba Otiato, nikachukua tena sura ya mama ya babu ya baba ya mama, tena nikachukua ya mama yangu na ya baba.
Manager uko kanisa bado?
Hizo sura zikakutana.
Si mtumishi amekuwa hapa, si ndio?
Wakamwambia huyu mtoto, kila mtu anakuja, tunafikiri alikufa.
Ametuletea ujumbe, sisi wajua tumeita ni Bwana amemleta, si ndio?
Tukisikia Rwanda tulisikia alikufa kwa maji Mombasa.
Hawezi rudi bure.
Nini kabisa.
Wewe shuka, tunataka tusindikize ujumbe, tuseme tumeipokea.
Nyanya yangu kuniona nikamuokoa, akapona asili.
Amen. Kwa hivyo ukiwa na kiti,
Tukaenda na nyinyi safari ya pili tukafungiwa nje. Watu wamesikia wivu.
njoo unipatie.
Nikatembeza viwete, nikaja nikiimba. Watu wa kuanza kuita walirudi kuniita wenye kunipembeleza. Ameisha. Wenye alitoa msumari, kete fungwe nisiingie, nisionekane.
Salama.
Mama alizikwa kwao, nisionekane tena.
Tusimame, tunataka tubariki mchungaji, si ndio?
Ng'ombe kaua saa hiyo. Mwenye anatoa miti ya nini nifungiwe nisiingie na hiyo kipawa, akaanguka kwa choo, choo ikabomoka na yeye vitu.
Ukiwa na kiti,
Mwana mtoto acha wasiwasi.
si niletee kiti hapa kidogo bwana, tubariki mchungaji akunywe maji, ametoka Kabiria, tukuletea ujumbe.
Mungu wetu ni mkali sana. Vita vyetu ni vikali sana, ni lazima shetani,
Tuendelee kitu kidogo.
ni lazima shetani ashindwe. Tumepewa Niliimba hiyo wimbo kama nimezingirwa, nikimalizanga kuchomwa, nikashinda kuchomwa, nikaekwa ndani. Makanisa ikanichochea. Sikuona rafiki, nilionanga huyu na mama yake. Saa ingine nanyang'anywa na polisi kwa mkono, nawekwa kwa buti ya 99. Mpaka makanisa ikachukua loya anaitwa Kwara, mkubwa wa maloya. Na mimi nikawaambia, mmechukua loya wenyu, lakini hata mimi Yesu amechukua lo. Wakaona nimeruka vichwa. Mama anakuja ananiambia, mami, sasa wewe ona huna baba, huna kaka, umejulikana ulitoka wapi? Huwezi kuacha hii neno, utanyongwa wewe mtoto msichana. Namwambia mama, sisi tunyongwe vizuri. Kunyongwa iko ndani. Akasema ngai mzee wake tiwe. Akaambiwa unaona vile anaimbanga na anatambua watu. Alafu nikatoa wimbo naimba Satani na mali mali si. Wakamwambia unaona ilikuwa kwa mkutano. Watoto mnaambiwa nyumba. Wazee wakasema fungueni yeye. Ilikuwa saa 2 asubuhi ikawa usiku. Wazee wanasema walikuwa macho na wamefaa nini? Shuka peke yake na kinyasa na fimbo kwa mkono na mguu. Wakasema fungueni. Wakaja mpaka 56. Kufika hapo wakakaa juu. Watu wa magazeti na waulizanga. Walienda, anasema mami, ile ilikuwa style nyingine. Hata tulikuwa tumejipanga. Tunachukua tu masuka ikienda hivi na ikaenda vile ndege inaenda na tukafungua wewe kama na tukaacha hapo hao wazee. Na nilikazana hao wazee kama ni malaika, na ni Yesu mwenyewe ndiye aliniokoa. Sikukuwa na lawyer, sikukuwa na mtu wa kuniangalia, lakini Yesu aliniangalia. Yesu anaweza jifanya hata wewe ikuje toe watu mbio. Yesu anaweza jifanya hata kuku. Watu waliingilia mtu wa msituni pale, nini waibie yeye wanyonge. Walikuwa wanaanza kunyonga huyo mtu, kuku ikatokea huko kama ndege ikawaruka ikawapiga, wakamwacha. Anaweza kuokoa kwa njia yoyote. Mimi nimewaimbia nyimbo nikitoka, mtu akiniambia maneno, nilikuwa na Mungu ananiambia muimbie. Muimbie. Na hizo nyimbo niliimba zote, watoto wa makanisa wanaimba, lakini hawafikii nyota ama hawafikii nyota.
Hiyo Mungu anasema ati nitakuwa nyumba ya Mungu. Nilikuwa tunaacha hiyo. Vile mtoto ana masomo anaacha awe profesa. Nilisaini haraka. Wakaniambia sasa ujipange pale. Naenda kufa. Sasa kidogo nasikia sauti naongea pale. Moi naye huko akaona anacheza kwa TV, kauliza huyo mzungu, uko na katoto kanasumbua? Akasema nikako kale ka Kenya. Akasema msikue, imebaki dakika ngapi? Ndio nakwambia madakika hizi zimebaki zisikutishe. Yesu iko na kipimo yako. Watoto niwaelezee kitu nikieni msikie. Nilikwambia mambo hilo nafanya ni kilo mzito. Mungu anaipima kwa kilo. Na kilo zako zikishinda za shetani, hakuna siku shetani atakuweza. Tangu kuja kwa Yesu uliachana na umalaya. Ukitaka kufanya unaona mameta. Si mameta ona, ni Mungu anakuweka tu ile picha tu. Mtoto amefanyia Mungu. Ulimwimbia anapima kwa kilo. Shetani akienda kwa Mungu, Mungu wekelea zile kilo. Unakuwa mtumishi wa Mungu. Shetani kakuroga na anakuwa nazo malaika. Anakuwa malaika. Kilo zako zimeshinda za shetani. Kilo zako za Mungu zimeshinda magonjwa. Kilo zako za Mungu zimeshinda. Kilo zako za Mungu zimeshinda uzito wa mapepo. Endelea kuwa na hizo kilo. Kilo na tena inapimwa. Na hizo kilo vile uko nazo, ukipata kilo 5, sasa kilo zako zimeshinda shetani. Lazima itakuja. Mtoto wangu nimekuona, nimefurahi, twende tolee shukrani pale juu. Nafurahi kabisa. Kipimo kiko kilinipima, lazima nipimwe na watoto wangu wote. Haleluya mwanangu. Hawa watu huyu ndio anabeba mambo yangu yote. Sijamuibia. Nikikunywa ile maji ya sewage sikukasirika, nilisikia ni tamu. Majaribu kiingia sikia ni tamu. Kutoka pale, angalia umbwa yuko nikula. Nilinyonya umbwa wiki 3. Mama kalete ndoo. Ndoo ameruka kitu. Sina mtu wa kuniroboka. Boma ni kubwa, watu wamesoma. Nyumba ya leo itakikani shauri watoto wanakufa wakati wa mchana. Lakini anakupenda na wewe mpende. Kimbio lingine haku kitabu ikusi. Ndio wakae hapa. Tuko na yeye. Wewe mami, kaa pale tunaongelea huko. Tunarudia kitabu ya Jumapili. Adui wetu wametolewa nje. Usirudi kuwapembeleza, warudi ndani yako. Adui yule alitolewa nje mara ya kwanza ni magonjwa. Adui akatolewa mchochezi wa wasiwasi.
Ulikuwa na fikira na matresi, wakawekwa nje, ukapakiwa na Mungu, ukafanywa nyumba mpya, akakomboa wewe watoto. Mimi sina pahali shetani atakaa. Hapana. Hakuna. Soma Yeremia. Nyimbo Mungu ndiye ananipa. Nisipoimba wewe sikia kanisa ingine ikiimba. Ile naimba ndio nasikia naimba. Nilitoa juzi hii ya hata hiyo imepigwa muhuri, utasikia wamekuja. Hii ya atatenda. Saa hii mtu anaiunda bila nataka. Nyinyi ni boma lililoundwa na Mungu, mama ya maboma wengi, kimbilio la wengi, kichwa la wengine. Ukishika na fikira zako unataka kuunda mambo yako, Mungu anashangaanga sana, anaona kama umeruka kichwa, kama umeruka kichwa. Wewe uliitwa mtoto wa Mile and Mistress. Kuita huwezi kuwa matron. Uliitwa mamino, uliitwa na ukapigwa muhuri kubwa. Wewe kama ungekuwa wangu ungekuja. Wasio wangu wamekufa, wengine hayuko. Ukuta ya shetani imewapinga wajui hapa, na adui yako hawezi jua hapa. Sauli akae ndio tumuombe tumshinde vizuri. Haya, niliwaambia ukiwa kwa nyumba uko na mambo mbili, uko na FC na Koromaya. Wewe ukiokoka mtoto anakuwa Koromaya. Mtoto asipokuwa Koromaya, bwana anakuwa Koromaya. Asipokuwa Koromaya, jirani anakuwa Koromaya. Kwa hivyo hautakosa Koromaya pale. Koromaya hata ashinde atakupiga jiwe. Yaani hiyo ni example napeana. Shetani hata mshinde, lazima atakujaribu. Na ukiwa uko na Yesu, majaribu yake kilo zitachi. Ile nilisema wenyewe mnaona sasa. Sema mtoto wa mami. Sema. Mimi siwezi kulipia nyumba, sikudanganya. Sauli, hata wewe mwenyewe unajua mtoto wa mami. Unajua ulikuja ukiwa na shida kubwa kama mtoto. Ulikuja kama Bwana amekutoroka. Na huyo bwana akikutoroka, alikutoroka na ukabila. Sauli ameoa wewe ni Mganda na anataka aoe ukabila yako. Mtoto na ulikuwa una nyumba. Unisikize, hakuna pepo linaweza ongea mbele yangu. Sauli, kipaa yangu itaenda. Na hiyo kipaa ndiyo iliongea nyumba yako ikalainika. Mtoto ile Bwana alikuwa amekutupa, ulifika saa ya ku mimba, ulikuja nayo kiwanjani nikiwa huko na miaka sikuwa na kazi. Mtoto nilikomboa gari nikakupeleka kwa nyumba, nikakukombolea nyumba, nikanunua maparangeti, nikanunua mamatres. Mtoto ulikuja, Bwana alikuwa amekutoroka na saa vijana peke yako. Nikakwambia utasaa wasichana. Uliongeza wasichana ngapi? Ukasaa wasichana ngapi? Nimesema ngapi? Watatu. Bwana akarudi kwa nyumba, nikampeleka kazi. Watoto wako wote 20 walikuwa jambazi. Mtoto hawakusoma. Nilichukua mtoto mmoja nilimpeleka kwa kazi, akaandikwa 1,000. Mzungu akasema hana kitabu. Nikaambia mzungu andika no ID card. Mtoto amefanya kazi, mtoto ulikuwa hujui ulisaa wapi mtoto wa kwanza. Nilikwambia tuende hiyo area, mimi nitakutambulia boma. Nilitambua boma, tumeenda na mtoto Watu kuingia boma ya kwanza ile tuliingia wasema huyu ni mtoto wa hapa, huyu ni wa hapa. Alipewa shamba eka ngapi? 5. Bwana yako akanyamaza, sababu alikuwa hataki huyu mtoto. 5. Haya, ukawa umebaki na watoto msasa hapa. Mtoto nikakununulia shamba eka ngapi? 5. Kuongeza kwa hiyo. Sikujui na wewe unijui, kwa vile Yesu alikuleta wewe ndio ninaona. Mtoto nikakujengea. Shemeji yako alisikia vibaya, alikuja akakukatakata. Akakata wewe mbavu kila kitu, wakaacha watoto wako vijana wakaambiwa wakakataa kuja kuchukua. Mtoto nilikuja nikakuta umeozea kwa nyumba. Nilikupeleka hospitali wapi? Eh? Nikalipa pesa ngapi? Ndio. Mtoto ulikuwa umefura mbavu, bwana yako amekataa wawe hawataki ukae pale. Niling'ang'ana na wewe kutoka Nairobi mpaka Bungoma. Nilikutibu ukapona. Nikakurudisha kwa nyumba nikakufunza. Mtoto, watoto wote nimepeleka kazi. Wale sijapeleka ni wale walikatalia kwa wizi, wale wakaogopa na wakaona mimi ni mama wa Yesu. Sasa mimi siwezi kudanganya, naweza kulipia nyumba na uko na bwana yako, umekaa na bwana yako. Mtoto nikitoka kutibu, bwana yako alienda kwa hospitali kwa mazuri ile nafanya. Sasa mtoto, mimi siwezi kudanganya, naweza kuchukua bwana yako hapo hapo mnakaa nyumba moja, mimi niende kulipia nyumba tena nilipie mtoto hapana. Hapa nimefika, ukishindwa na maombi yangu, hakuna pepo linaweza katalia ndani yako na mimi lishinde mami kutoa. Si mnakaa na bwana yako? Mnakaa wapi? Hayo ulipelekwa nyumbani juzi, si ndio? Ukakataa. Sasa nikilipa nyumba sitaenda kushtakiwa, wanataka kupeleka nyumbani na mimi nimekataa, nalipa nyumba. Sasa hiyo taambia bwana yako, kaa kwa washiriki nikwambie kitu. Huwezi lipa nyumba bwana yako akupeleka.
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Shukrani kwa mami na Mungu wa mami ile ameachilia siku ya leo. Maadui wa Mungu ashindwe. Maadui wa Yerusalemu ashindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Zefania mlango wa 3 kuanzia mstari wa 14. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli. Furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena.
Hatutaogopa kwa maana tumeshapewa dawa ya kumfukuza kisirani. Adui wetu wote Mungu anasema ametupa nje. Ni gani utarudisha? Adui magonjwa ametupwa nje, kisirani ametupwa nje. Na hii mpaka nipate majaribu, siwezi kosa. Najua nimebeba ukweli, na ukweli inauma, na ukweli yenyewe tena itanioko. Yes, nimepita mangapi? Kwa hivyo mami, teremko kae kwa watu. Sauti ya
Ayoni.
Sauti ya Mungu wetu.
Mbele ya Mungu zitajazwa. Wote mwili na ni mwili watamuona Mwokozi. Hii ilitengenezwa mami. Na hawezi pata mimi. Ya. Ananitoanga kwa mambo kubwa, hata yeye atanitoa. Na mimi sitaogopa. Mimi naomba watoto, kitabu imesema tu watatolewa nje, tutamalizia pale mpaka tuende nyumbani. Asante Yesu wa Nazareti, mimi nakushukuru. Kuniamsha na kunitembeza. Macho ya baya toa. Toa.